Mkoa huu ndio mkoa uliokuwa ukituzalishia ngano nyingi sana nchini, kweli si kweli? Na tuna mashamba makubwa sana pale Basutu. Yale mashamba pamoja na mradi mzima ulichukuliwa na mtu anaitwa msajili wa hazina, akakaa nao mfukoni miaka yote. Yeye halimi, yeye sio mkulima, yeye hajihusishi na kilimo. Wananchi na nchi ina uhitaji mkubwa wa ngano, tunalazimika kuagiza ngano nje ya nchi. Sasa nimepita mimi pale jana, nimesikitishwa kuona pale pamekaa kimya, hakuna uzalishaji unaotakiwa kwa nchi na kwa manufaa ya wananchi wanaotoka ndani ya maeneo yale na wilaya hizi za karibu. Nimeagiza serikali, Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo wakubaliane ndani ya wiki mbili, wakabidhiane mashamba yale. Wizara ya Kilimo, wizara yenye mamlaka ya kuhangaika na kilimo, ichukue yale mashamba na mwaka huu yaanze uzalishaji. Hatuwezi kuwa tunatoa fedha yetu ya kigeni kwenda nje, kwenda kuhangaika kutupunguzia thamani ya pesa yetu, kutupunguzia akiba ya fedha ya kigeni kwa ajili ya kuagiza ngano, wakati tuna maeneo yanayoweza kutuzalishia ngano ya kutosha nchini na kututatulia changamoto ya fedha yetu ya kigeni kwenda nje. Tumeagiza hilo na ninaamini wanajua umuhimu wa kufanya hivyo na hawatasita kufanya haraka. Wakichelewa, na mimi nina dhamana ya kuhangaika na hao wataochelewesha. Niwahakikishie muda mfupi ujao ngano mwaka huu itaanza kuzalishwa pale Basutu kama ilivyokuwa kwenye historia ya nchi yetu.